Chomoza, a hub of hope.
Nayo furaha kubwa sana siku ya leo kukukaribisha tena ndani ya kipindi chako bora kabisa cha Chomoza ya Clouds TV siku ya leo, na tuko ndani ya Chomoza TV siku hii kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu manne matano yanayohusiana na mwili wa Kristo na ujenzi wa mwili wa Kristo. Na leo ni siku kati ambazo nina furaha kwa sababu kati ya watu ambao nilitamani sana kuzungumza nao kwa interview, leo niko naye nikizungumza naye kutaka kujua mawili matatu na kumega pia anointing kutoka tu kupata pia ile impartation kutoka kwake. Nazungumza hapa niko na Pastor T Mwangi siku ya leo, from Master T to Pastor T. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya Nairobi?
Nairobi kuzuri, mafuriko, mvua kwa wingi, lakini kuzuri kabisa.
Hiki ni kipindi chake cha mvua.
Walikuwa wamesema ya kwamba kunaweza kuwa na El Nino na ndio maana sasa mvua imeongezeka. Kwa kawaida kuna kuanga na mvua, lakini si kwa kiwango ambacho tunakipata sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Imekuwaje umekuja Tanzania? Imekuwaje uko TZ this time?
TZ huku ni kwa ndugu zetu, sisi ni familia moja. Ni vile tu wakoloni walitengeneza boda wakasema hii ni Kenya, hii ni Tanzania, lakini huku ni nyumbani. Lakini nilikuwa nimepata mwaliko na sisi si Upanga, chini ya Reverend Duyo na kanisa nzima, mapasta, senior pastor, walikuwa wanafanya mkutano wa universities na pia colleges around Dar es Salaam.
Yes. Okay.
Walikuwa na mkesha wa nyimbo na mkesha wa kuwakusanyisha tu vijana wa university ili waweze kumuinua Bwana. So ikakuwa ya kwamba niliheshimika kupata mwaliko kama the guest preacher. So hivyo ndo nimejipata da.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
How is that?
Da is very good. Amazing, watu wazuri, chakula kizuri, anga nzuri. Dar es Salaam nzuri kabisa. Hapa
Umekutana na chakula kinaitwa zege?
Zege bado, lakini kuku wa kuchoma wazuri sana.
Okay. Zege ni chips iliyochanganywa na mayai.
Ah, oh, hiyo nimeipatana nayo.
Chips yai.
Ni vile sasa tunaita chips, hiyo umeita zege.
Mtu asiyemfahamu Pastor T ambaye anatazama kwa mara ya kwanza na mjui Pastor T ni nani?
Yeah.
Who is Pastor T?
Naweza sema Pastor T ni kijana ambaye amelelewa katika mazingira tu ya kawaida katika Kenya. Nimelelewa katika, naweza sema hatukuwa tumefanikiwa sana katika utoto wetu. Tumelelewa ghetto, ilikuwa inaitwa Majengo, mtaa wa Narok. Na nilikuwa napenda ukweli na hip hop sana. Baada ya chuo nakumbuka nilikuwa nataka kuwa atheist. Sikuwa naamini mambo ya Mungu kabisa. Kwa hivyo siwezi sema nimekuwa pastor kwa sababu nililelewa chini ya wachungaji ama nini. Mimi mwenyewe ilikuwa ni mimi kutaka kujua Mungu ni nani na kukuwa na encounter na Mungu mwenyewe. So sikuwa nilisomea shule ya Katoliki na hapo ndipo nilianza kuuliza maswali ya Biblia. Manake kuna kizazi kinainuka na wana maswali wanauliza, hapana, mbona Biblia iko hivi? Wakoloni walituletea Biblia lakini huyu Yesu ni mweupe. Unajua maswali kama hayo. So I was that, na nikaona jambo ambalo lilinifurahisha sana ni Rastafarianism. So nikaingia nikajoin Rastafarianism na kitu ambayo wanaita African Renaissance. Huo ni ule ni kama revolution ya the black man. Kusema watu weusi wana dini zao, wana miungu yao. Mzungu alikuja akasema miungu yetu ni mibaya. So I got stuck kwa hiyo, na hiyo iko very much connected na hip hop. Manake culture ya hip hop ni kutafuta ukweli na kujaribu kurudi kwa katika zile misingi za Uafrika. Tukiingia to what we call the American black hip hop, ni kujaribu kutafuta ile identity. Na hapo nikaamini Mungu hayuko na nikajua hizi ni vitabu za wazungu. Waafrika tunaye dini zetu na hayo yote. Lakini siku moja nikatokea katika mkutano wa hadhara, mkutano wa crusade, na pale kipofu akaona.
Ukiwa unaona hivi?
Nikiwa naona, na alikuwa ni kipofu na kabisa nikasema hakuna, ni watu wamelipwa, baada ya kulipwa ataenda toa ushuhuda, apewe hela zake. Nikajiambia kama huyu ataenda, then nitajua labda muujiza ni wa kweli. Na kwa kweli yule kijana hakwenda kutoa ushuhuda. Wazazi wake wakasherehekea pale na wakafurahia sana. Na hapo ndipo nilisikia sauti ikiniambia kama kuna mbingu, kuna jehanamu. Manake swali langu kubwa lilikuwa what is there after life? Do we die na tunakuwa tu mchanga ama kuna maisha ambayo yako after life? Na nilikuwa najiuliza mbona Mungu atuumbe alafu atuchome, si waende tu wafanye peace na ibilisi, were not there when they were fighting. Unajua those kind of questions. So ndio nikapata ya kwamba nilikuwa na hepa ama kukwepa ile tunaitanga responsibility of your morality.
Mm-hmm.
Manake wakati tunaingia katika dini tunaanza kufunzwa ya kwamba kila mienendo na njia ambazo tunazifuata lazima tukuwe accountable.
Mm-hmm. Okay.
Lakini sasa unakuta katika ile rebellious state hutaki kitu inakuambia kwamba you need to be accountable kwa actions na mambo ambayo unafanya. Na atheism na kusema Mungu hayuko inakuwa ni kitu ambayo inasaidia sana.
Mm. Mm.
Yes, so personal yangu ilikuwa encounter, na hapo ndipo nikaanza kusoma Biblia.
Mm. Mm.
Baada ya hiyo encounter nilisoma Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation.
Mm.
Nikaona mambo mengi sana ambayo hayahubiriwi kanisani, na nikaanza kupenda tu kutafuta ukweli and knowing the truth for myself.
Mm.
Zaidi ya hapo nikaanza sasa mziki wa rap music. Nilikuwa nafanya conscious hip hop before.
Mm-hmm.
Wengi wetu tuligrow sana tukisikiza wasanii wa bongo. Nakumbuka nilikuwa na tape ya Mr. Two, saizi nasikia ni Sugu, ambaye ni mbunge sasa.
Mm. Mm.
Tuligrow tukisikiza akina Professor J.
Mm.
Hao ndo watu ambao sana sana na pia Afande Sele walichangia sana katika mziki wa hip hop.
Mm. Mm.
Manake tulikuwa tunasikiza Tupac Shakur, B.I.G, lakini ukiingia bongo alikuwa anafanya hip hop halisi alafu ni ya Kiswahili.
Mm-hmm.
So it was very exciting kusikia kwamba unaweza foka na lugha ya Kiswahili. So these are the people ambao walinisaidia sana katika mziki wangu kuandika methali na kila kitu flow. Baadaye sasa nikakuwa conscious hip hop. Juu hizo nyakati nakumbuka kina Mr. T, Afande Sele, Professor J, wengi walikuwa naimba miziki ambayo ilikuwa ni ya kushauri society. Nakumbuka kuna wimbo wa Mr. T ulikuwa unaitwa Niko Mikononi mwa Polisi. Nyimbo za Professor J akiongelea siasa, all those things. So nilikuwa attracted sana. Lakini baada ya kuokoka nikachukua pause kidogo, na sasa nikaanza kuandika gospel rap music. Nikatoka kwa what we call hip hop. Manake hip hop ni culture. Rap, hip hop ni culture.
Hip hop ni culture.
Ukiingia kwa hip hop hiyo ni culture. Hapo ndio gangster mentality iko.
Inatokea hapo.
Sasa unakuta hiyo culture ina roho, there is a spirit behind hip hop. Ndio maana mtu akisema I'm doing hip hop music unakuta gangster mentality, drugs, mambo ya wanawake, mambo ya crime, mambo ya kusifia migodi, rims, yani ni kusifia hela tu na maisha fulani. It's a whole culture. Ukiangalia kwa undani misingi ya hip hop ilikuwa ni kama kukua against the white man system, ni rebellion.
Rebellion.
So unakuta na wengi wanaingia tu kwa hip hop hawajui ni nini. Unakuta tu umesikiza mziki, ushatoboa masikio, ushaanza kusag, ushaanza au jui ile roho ilikuingia, so umeanza kukua mtu wa hiyo culture.
Shalegeza suruali.
Umekasirika na watu na hujui mbona umekasirika.
Okay.
Ukipigwa picha lazima ukunje sura. Yes, so nikaanza rap. Rap inamaanisha rhythm and poetry. So I didn't want to cage gospel kwa kitu tunaita the culture of hip hop.
Okay.
So I was doing rap music.
Ukajipataje kuwa pastor?
Wakati tulikuwa tunafanya mziki tuliingia sana katika vyuo sekondari na pia vyuo vikuu. Na once in a while, before uimbe tulikuwa tunatoa ushuhuda. Una testify na saa zingine unasema kabla niandike huu wimbo ilikuwa inspired na hili andiko. Na later nikadiscover anytime nina share my testimony ama nina share the word of God, so many people will come wananiambia, "Pastor, umenibariki." Na nikadiscover ni kama the testimony and the word of God is more powerful than the music. Mziki ni poa, inakupatia awareness na popularity, lakini the word of God ndio inabadilisha watu. Later manake personally nilikuwa tunataka kujua maandiko. I wanted to know the Bible for myself. So tukaanza tu kikosi ambacho cha watu ambao walikuwa wanataka kujua Biblia. Hizo shule unaenda unaombea watu wanaokoka. Kwa hizo Bible meetings kuchambua Biblia na nini, watu wanaona, "Ah, pastor, mtazamo wako ni wa kindani sana." Watu wakaanza kuniita pastor.
So you used to call you pastor before we pastor?
Watu walianza kuniita pastor kwa sababu ya kuelewa maandiko. Lakini nyakati za hip hop, I mean rap music, nilikuwa najiita Mr. T aka the 13 Disciple aka the Apostle. So watu walikuwa wananiita apostle. Later sikuwa najua hata ni apostle inamaanisha nini. But baada ya muda, baada ya kuhubiri, kuombea watu, tukaona wengi wameokoka, wengi wakaanza kukuja for discipleship, na tukaanzisha ibada mjini Nairobi ambayo ilikuwa inaitwa Truth Mentorship Society, na vijana wakawa wanakuja, hata wa sasa bado si upatana, na wengi wakasema wewe ndio pasta wangu. So baada ya kuangalia nikaona kazi inayofanya ni uchungaji. Ni vile kwa mawazo yangu jina pastor ilikuwa jina kubwa sana, Nilikuwa naamini sasa ukuwe pastor, uvae suti, uvae kola, uvae nini.
Kubwa sana.
Nikaona si haswa kwa mavazi, ni kwa kazi ambayo unafanya, teaching the people the word, kuombea, kutembea nao, kuwapenda na kuona tu wakifanikiwa katika maisha. Yes.
Watu ambao walikuwa wanafanya nao music ya secular, ya hip hop, wakikuona leo as a pastor, huwa wanasemaje?
Wengi wanafurahi sana, maanake wameona matokeo. Najua the worst thing ni kuingia kwa kitu alafu ukose results. So wengi wanaona kabisa this guy alikuwa serious, wanaona matokeo. Wengine hata wametembea kanisani na wanasema, "Ai mazee, tunaona for sure Mungu yuko na wewe." Na wengine hata wanakuambia tukumbuke kwa maombi, si bado tuko huku, lakini pray for us, Jah guide us.
Chomoza, a hub of hope.